Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nasikia kabisa kuko moyo wa maabudu ambao unaenda kumiminika ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Tumekuja kumfanyia Bwana ibada na ibada yetu ameipokea kweli. Amen, amen. Basi na sisi hatutakosa kuimba. Taimba tu kadogo basi. Naona pendo kubwa mno latoka kwa Mwokozi wangu, niteleka mamaji mengi yatembea nyumbani,
Yani
yanitolea tumaini
ya kwamba
ya kwamba nitatiwa
inaniwe
naniwe hodari katika pendo lako. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. Ee Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wako Bwana. Ee Mungu wangu, nakuomba
nijaze pendo lako tele.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni kwa wale ambao watufahamu, mimi ni Pascal Mabazi, niko shemasi hapa, nina mke na watoto tatu. Bwana atubariki sana. Ninashukuru Mungu ambaye ametusaidia siku ya leo tusimame hapa machoni kwa wapendwa wa Bwana ili na sisi tupate kitu tutaweza kusema mbele ya watu wa Mungu. Amina, amina. Haleluya. Nashukuru pia baraza na baba mchungaji ambayo imeifanya confiance kwetu ili na sisi tupate kupata ile ambayo tutapataje ensemble asubuhi ya leo. Amen, amen. Na nawashukuru pia nyote ambao mmepata mwaliko na Roho Mtakatifu ili mupate kuja ndani ya nyumba ya Bwana muyasikilize mausia yake. Amen, amen. Maana Yesu akamwambia msiache kukusanyika. Amen, amina. Tunatimiza ile ahadi, tunatimiza ile agizo plutôt. Nadhani leo Bwana atafanya jambo jipya. Amen, amen. Haleluya. Leo tutazungumza kitu kidogo. Kichwa ya neno inasema ni kwa neema na rehema za Bwana ndio maana tunasimama. Haleluya. Ni kwa neema na rehema za Bwana ndio maana tunasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji mmoja alikuwa akisema, nawaza ni aba Rashete wenyewe walimba nyimbo hapa, watoto walimba ndio walimba, wanasema aseme kama mtu ndio alikuwa na pouvoir ya kugabula uzima ya wengine kama ni hatari. Haleluya. Alikuwa mtu ndio anadesidaka, we mama fulani, we msika fulani utolewa na mtu fulani, wewe utapata kazi fasi fulani, wewe utakuwa na hivi, kama sie wengine ni hatari. Amina, amina. Haleluya. Lakini ni kwa neema ya Bwana, neema na rehema za Bwana ndio maana tunasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende mara moja tuone somo letu.
ambalo tutalipata katika kitabu cha Yohana. Nahitaji msomaji mzuri atusaidie. Yohana sura 4 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Papa Asante utatusaidia pale. Yohana 4:3, 4 na 5 kwanza.
Soma kitabu cha Injili ya Yohana sura 4 mstari wake wa 3 hadi 4.
Amena. Mkipendeza unaweza kusimama.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amina, amen.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Ndio. Ndio.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Ndio.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na ile shamba ambalo Yakobo alimupa Yusufu mwanawe. Ni neno la Mungu.
Amina. Tutakaa. Siwachoshe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya masomo ambayo tunasomewa sasa hivi tunayajua vizuri sana, lakini nataka unitege sikio, kuna kitu ambacho utapokea pale. Amina, amina. Haleluya. Kuna kitu kipya naamini kabisa utasikia. Hapa banasema ya kwamba aseme Yesu alikuwa alishafanya wakati Galilaya. Galilaya njoo wapi? Na Samaria njoo nini? Na Yuda plutôt njoo nini? Amen, amen. Amen, amen. Katika mji wa Israeli, Israeli iko composé na nani? Region tatu. Kuna kwa region ya Galilaya ambayo iko kunoa, kuna kwa region ya Samaria ambayo iko katikati au centre, kuna kwa region nyingine huku chini ambayo ni ya Yuda. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Ase Yesu alikuwa huku Yuda, huku Judée, ambapo inakuwa na kama kapitale Jerusalem, iko na mavile twa mingi mingi kuko Jerusalem pale. Naona kuko Betsaida pana iko ku hapa juu ku vile ya Galilaya. Amen, amen. Alo, Yesu alishafundisha. Yesu alizaliwa Betlehemu ambapo ni moja ya cité zenye zinacompose Yuda. Amen, amen. Haleluya. Lakini alikomalia Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amena. Aseme Galilaya ile region kule nord, kule yulu kule ni region ya batu benye ba juif benye balikuwa ka moins instruit, ba villageois sami. Batu kazi yao ni kuloba samaki. Amen, amen. Haleluya. Lakini kule Yesu njo kwenye aliwezaka ishi. Amen, amen. Na katika wamitume wake kuna wamitume ambao walitosha kule. Sasa alianza chagula mitume, akakamata wamitume wa mwa kule Galilaya kule. Kuko kule Simon ambaye ni Pierre, kuko Andre, kuko Philippe. Amen, amen. Na Jacques na Jean. Haleluya. Bale ni bakule kwabo Galilaya kule. Mena na wengine pia alikamata mu miji yengine. Yesu hapa sasa alianza huduma iko nafanya kazi yake. Yesu yeye alikuwa Myahudi kweli kweli 100%. Lakini hapa tunasoma habari za Samaria hapa. Samaria wanatuambia kwamba Samaria ile region centrale ilikuwa region yenye iko na mamontagne, lakini kitu kia maana pale inaonyesha kwamba population ya Samaria iko composée na ba étranger pamoja na ba juif. Amen, amen. Amen, amen. Iko composé na ba étranger pamoja na ba juif wenye mélange au fait. Ni sawa vile tunaweza sema kisi bakinoa banatuita kwetu. Asema se batu ya este ni batu ya Ndio vile wenzetu hapa maki ni pas le vrai Congolais. Amen, amen. Bana tunakamata contexte kabisa ya ile wakati. Sasa balikuwa wanasema mena batu ya hawa batu ya Yuda hapa balikuwa wanachukia sana batu ya Samaria. Haleluya. Haleluya. Balikuwa wanawachukia sana. Sana tena sana. Balikuwa na activité moja balikuwa banafanyia pamoja peut-être commerce. Lakini hao kutanaka Myahudi na Msamaria au bako wanakuzia wanasema juu ya nani ya maprojet wala burafiki, hapana. Kwa sababu walikuwa wanaona kama ni wachafu, kulikuwa haine kabisa. Waandishi wanasema kabisa kulikuwa haine entre aba ba vrai juif ba wapi ba Yuda surtout. Bale ndio wanajiita ba maître, manake wenyewe wamesoma. Bale wenzao wa kule kunoro Galilaya kule. Hata wakati walijazwa roho wa Mungu tunakumbuka wakati ya sema si hawa ni ba Galilaya hawa ba kule kunoro ndio wako wanasema lugha zetu. Hawa kusoma ba individu moja hivi. Amen, amen. Haleluya. Lakini walipata neema. Amina, amina. Haleluya. Kule Galilaya ndio kwenye kuko ile mji mwingine ni mji lakini kosa kasite kile kako un peu développé tuko Kapernaum kule. Kuko Kana kule. Kule ndio kwenye Yesu alifanyia muujiza ya kwanza, anageuza maji anageuza divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule ndio kwenye walikuwa wanamzoea. Lakini par rapport ya vile vyote hawakuweza kumwamini. Amen, amen. Balikuwa na vraiment bana mutendre opposition ya hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwenye banatusomea tunasikia kwamba Yesu sasa iko mumisio, sasa fanya kazi yake huku, anasema bo ifo nirudie kule kwetu na ba mitume wake njo banakuya hapa, bako banatembea, banasema anaona mpla zake ifo tu nipitie Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama atapita maki atasemesha mtu, lakini Mungu wa neema, Mungu wa huruma, siku ile akaenda sana fika pale Samaria, précisément kwa ile kisima ya Yakobo, aseme akakutana na mwanamke mmoja. Soma ile chapitre tunaona ile mambo, sipendi tuyasome kwa sababu itatukamata muda sana. Anakutana na mama moja pale. Hapa waandishi wanasema Yesu akaanza kumuomba maji. Haleluya. Akamwomba maji. Mwanamke akamwambia nitakupa maji je? Kwanza wewe si uko Myahudi wewe. Wewe uko Myahudi. Wewe uko mtu mwenyewe unakuya uko Myahudi na shie tuko Wasamaria, hakuna kenye tunachangana. Haleluya. Ndakupatia maji juani. Pourquoi nikupe maji yangu? Sitakupa maji. Yesu akaanza kumwambia aseme ungejua. Ungejua ni nani ambaye anakuomba maji na ungemuomba maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ba mitume wengine balikuwa bameenda kutafuta chakula kwa sababu ilikuwa kwa 12 wanasema pale walikuwa sikia njala kabisa. Biblia haiprécise kama Yesu alikuwa na mwingine mtu, lakini waandishi tu wa Biblia ndio wanasema isepe huyu Jean naye alikuwa pale. Amen, amen. Sasa Yesu yuko na bode ule mwanamke ambaye ni Msamaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kumwabudu, najua historia tunaijua yote. Anamwambia unipe maji, na sasa sitakupa. Oh, nipe maji, sitakupatia maji. Akamwambia ungejua ni nani akombaye maji ungemuomba na uwe maji ya uzima. Yesu akamwambia, kisha ule mama akaanza kusema, mbona hiki kisima ni kia mrefu? Sasa utashota maji haye. Yesu akaanza kumwambia ungejua nani ya Mungu, huyu nani yote inaeleza pale historia yote mpaka mwanamke sasa Yesu anaanza mwambia habari zake. Anamwambia wende basi ulete mume wako. Mwanamke anamwambia, mimi sina mume. Haleluya. Haleluya. Anasema sasa mimi sina mume. Niambia nenda ilete mume hayo. Mimi sina mume. Yesu anamwambia kweli kweli hauna mume. Na mwenye uko naye ulikuwa na watano na mwenye uko naye ni wa sita. Naye haiko wako. Una ile moyo unasema kweli. Amen. Ule mama kasikia ema huyu mtu mwenyewe ananiona, asa hii tunakutanana. Kwa maisha hiyo maisha yangu. Kwanza hatuishi mkatie moya, yeye iko ngambo nyingine na haiko wa kabila iko maana jua mambo hapana. Huyu mtu ni wajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akasema hata huyu mtu kabisa ni mwali. Akaanza kumuongelesha juu ya sema peut-être wewe ni nabii wa Bwana. Wewe ni profeti. Amen, amen. Haleluya. Alors pamoja na ile diskuru ya ule mama kusikia kwamba Yesu anasema mambo yake, yule mama akasikia kushikwa. Haleluya. Akasema hapana, hii habari sitainyamazia. Hii habari mimi sitanyamazia, mimi naenda kuita wengine nao wakie baone. Haleluya. Haleluya.
Asi usinyamanzie habari ya wokovu mpendo. Kama ulishaokoka tangaza na kwa wengine, maana wengine nao wako na haja ya kusikia maneno ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mama kaenda, mama karudia mwingine, akaambia bandugu mkie muone mtu mwenyewe anaanza niambia habari zangu zote. Mkuye muone. Batu banakuya pale, Yesu anaanza kuwafundisha. Bakamulomba, bakamusi Yesu apase 2 jours pale kwa Samaria. Maana voyage yake aiarete amalizie pale ile 2 jours. Yesu akaingia pale kwele kaanza kuwafundisha, watu wengi wakaamini. Yesu hakufanyaka hata muujiza pale, lakini kwa maneno ambayo alikuwa anasema ikaugusa mioyo, watu wakamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huyu mwanamke tuko tunaongelea leo, mwanamke Msamaria ambaye alikuwa ni mama wa kukuleta, anapitisha huyu anatoka, huyu anatoka. Anafananishwa na sisi ambao tulikuwa tunaishi bila Mungu. Amen, eh? Haleluya. Kuna wengi tulikuwa tunaishi sans Dieu kabisa, hatujue njia za Mungu. Mama njia zake mbaya ambazo alikuwa nazo, lakini alipoomba maji ya uzima, maji ya uzima Yesu ambaye alimwambia atampatia, seli mufika ndani ya kukata kiu ya dhambi. Haleluya, akapata mshangao kusikia moyo unaanza gonga mbio mbio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Maombi yangu ni kwamba leo Bwana akate kiu ya dhambi ambayo inahangaisha maisha yako. Haleluya. Haleluya. Utaweza kuwa kweli tuko hapa sote, lakini kuna kiu, kuna ile maneno ambayo angali yanakukogota. Uko mkanisa uko na michipuko, uko mkanisa uko na mashanga mkiuno nafunga, na tuko tu hapa hivi, tuko wengine hapa hivi, uko mwingine anaandikia mwenzake, bwana tukitoka hapa leo tunaenda, tunajua na iko nasikia maneno ya Mungu. Lakini maombi yangu ni kwanza asubuhi ya leo Yesu alete kiu ambayo ya maneno ya Mungu, atoe kiu ya dhambi ambayo iko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Na waza hutasema amen, lakini ubikamate vile na itakuwa pour ton bien. Amen, amen. Tulikuwa vile shi wengine mkanisa. Tulikuwa vile mkanisa tunakuya tunaomba, tunaimba hapa, hakuna mtu atakwambia. Mimi kule mtaa benye tulikuwa tunafanya shi hapa. Bilikuwa vya hatari ya kushangaza. Mungu akanyonya, Pascal, acha benye uko unafanya. Sisiki sauti uko niambia acha hii maneno uko unafanya, haiko maneno ya bie. Ah, nikapuuzi. Ah. Ikafika siku moja Mungu akasema, boss, sasa unakatala huko mkanisa me huko manzinga nzinga. Ngoja utaona. Tunalamuka asubuhi asubuhi, mtu mwana kwa mama mwana kia analamukia kwenye tulikuwa napanga. Asubuhi asubuhi pale bana njoka niko kabisa kiana wanapendaka kila siku na mavesta naenda kanisa huyo yantoka. Hakuna mwingine mangeomba conseil mwa ile lupango. Mais ile siku Mungu akapenda aoneshe face yangu. Mama anakuya mwele asubuhi. Njoo vile anagonga kumlango tungana na tulikuwa naishi na mama tu. Njoo vile lamuka lamuka lamuka. Njoo sikia naenda nikafungula mlango, mama ni mdhaifu. Ndafungula mlango. Ase sitaingia karibu sitaingia. Uniambie Pascal, make mbafie bote ulisha kule mpaka na wewe fie wangu naye. Mbona una exagere Pascal? Akanisema kama mama, ingia basi tuongele. Hapana, watu abaya bote mlupango tukua benka wa familia. Mama kanitosha chini pale vile nikasikia sasa vile ni bombe ndio maana ndio nasikia na hali kama shindike pole. Pardon, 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 pardon. Mama alisha na mama mwenye kunyumba alisha nisikia sema kumbe kijana wangu mwenye kana wazia njoo hii maisha yake hii. Oh. Nikaenda na mbembelezo ile pardon, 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 vraiment sitaongeza tena kufanya vile. Mimi naacha, mimi naacha. Na mpaka pale. Haleluya. Kwa sababu ilikuwa nyundo yenye il faudrait inafanyika vile, njoo niache. Nilikuwa najikaza na kuya mimi natubu, oh niombee elelele. Ina kesho tena après masiku mimi ule tena majuma majipo na vingine vyenyewe nilikuwa nafanya. Lakini Mungu akasema nataka nipige nyundo. Haleluya. Nitaleta maji ya uzima ambayo inakata kiu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kabisa. A partir ile wakati Bwana akaangaza maisha yangu. Amen, amen. Niko miaka na mio mkanisa, niko president wa jeunesse. Mwenye atasema kama nishamwandikia hata SMS. Badada bateza bako anateza témoigner. Haleluya. Ateza témoigner hapa kwa sababu tumekutanana na nguvu za Mungu. Hapana kujitapa, lakini mnaweza kuwa washuhuda. Amina. Bwana leo atoe kiu ya dhambi ambayo inatesa maisha yetu. Haleluya. Wewe kazi yako kama ni busutu au chungi, acha ile yenye uko unafanya pale ndugu. Wewe si kazi yako ni kutetana, si wewe ndio ushajiona Mungu kuna kuona ndugu yangu, acha hivi hautaki. Batakufanya sasa Pascal. Peut-être wewe Mimi nakwambia depuis pale nilikuwa naanza tuka mpango macho iko chini, sitaangalia kubatu. Sasa Mungu mko bakatoliki mwele lupango na wengine balikuwa na hima kanisa moja hivi ya maana wakaanza nyora mwekirie kabisa. Lakini namshukuru Mungu kanipa dawa kabisa. Kaondo hata ufaini mimi natumikana ba mama, mimi natumika msoko ya mafriperi na ba mama. Mimi nadhani mama Chiza najua, mamangu mweko pale anajua. Na ba mama, mama mwenyewe atashuhudia sasa nishamwandikia tena message. Nawaza kama walishaka kia ni mwarisha hapa. Haleluya. Tulikutanana na Mungu, nuru ya kweli. Kiu kaondoa na uchafu yote yenye iko ilikuwa inatesa maisha. Amen, amen. Haleluya. Bwana alitaka siku ya leo nisimame hapa nitemwanyele. Pete na wewe takushuhudia. Haleluya. Mungu anakuya kanisa na buchoyo. Au panaki ukiona watu mtu mmoja ananiambia bwana, tulikuwa kutembelea mtu fulani. Eh bwana, hata na mai ya kunywa kutupatie. Hata na mai uchoyo. Mtu kabisa, mtu kimuona sema huyu hawezi kosa hata karton mbili tatu ya jeta uzia watu. Mimi asi tukatoka vile hata karton ya mai hakuna. Tuache na buchoyo nao ni dhambi. Haleluya. Haleluya. Kuko siku tutakuwa kwa hospitali yule wenyewe unajivunia, wewe unakula tu na familia yako, upendi kuona wengine. Kazi yako sema utolee hapo ufanye kazi ya Mungu. Bongo yako zako nasema hizi ni zangu. Ngoja sasa watakobea kitanda pale vile au tingizike tena. Mimi nakumbuka la fois passée le samedi le dimanche nilikuwa témoigner hapa. Kwa ile moto nikasema Mungu wangu sasa mimi naanguka maana hapa vyangu vilikuwa vinaisha. Niko na fungulo ya biro kazi kwenye nilikuwa natumika fungulo mbili ya table yangu mwenyewe mko quelque chose na ya nyumba mbili. Kwa ile nyumba na nyingine depo tu akabambi yenyewe kule UBI. Sio maana yake hapa lwangu lilikuwa lumeisha. Singelikuwa neema za Bwana. Haleluya. Lakini sikukuwa na mashaka kwa sababu paradiso kweli kabisa ningeingia. Haleluya. Naimba imba sababu nimeokoka, hata nikifa mbinguni nitaingia. Naimba sababu nimeokoka. Haleluya. Oh, naruka ruka sababu nimeokoka, hata nikifa mbinguni nitaingia. Haleluya. Sababu nimeokoka, hata nikifa mbinguni nitaingia. Bwana akate kiu ya dhambi ambayo inatesa maisha yetu. Haleluya. Itakuwa ole banduku parapenda neya pa. Sie benye tuko kila siku unatona mkanisa na mabiblia, se una anakuwa mtumishi wa Mungu unahubiri watu kisha wewe ndio wa kwanza kubaki. Batakudunda buhiri, utapataka buhiri. Sungalo tunacheza hapa. Ucheze tuende kwa kanisa, sitaki tufanye hivi kazi ya Mungu. Dimanche ndio siku ya sport. Isifitu Mungu akubariki tu kidogo hapa hivi. Dolari ziko naingia na wengine atuyoa sura zao hapa. Atuwajue kina wapatie tu dolari utajua mtu kama ni nani hapa hivi. Kukanisa alikuwa anafika hata kuyaka tena. Bineshia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niamshe zamiri za mtu mmoja, upate zamiri za ule mama mwenyewe asemaka kweli huyu ni mtu, ni profeti mwenyewe ananiambia vyangu vyote. Haleluya. Haleluya. Akate kiu ya dhambi ambayo inatesa maisha yetu. Itatufaa nini? Sasa maneno ya Mungu inasema tupate vyote, hata leo bakufanya wewe ndio bibi ya Tshisekedi, bakufanya wewe ndio Tshisekedi una gérer Kongo. Akifanya tu hivi pa unakuwa pauvre, wanaanza kuita pauvre. Le pauvre président. Yako vinishia pale. Lakini kama maisha yako kweli kuna témoignage mbele za watu ndio wakutémoigner. Hapana wewe peke, na Mungu wa mbinguni pia kutémoigner. Haleluya. Juko wengine wafanya camouflage. Banafanya kwenye watu wanawajua, hawezi maki hawezi hata jua kama namuona serie kabisa. Lakini atoke tu aingie province nyingine wala aende fasi fulani. Anachange makucha. Haleluya. Lakini Bwana ambaye anatujua, Bwana ambaye alipenda ya kwamba apitie Samaria kwenye kuko wale wa étranger, sie wengine tuko tu watu saba watu wa Samaria. Hatukuwa na stahili wokovu sie hapa kisi mnatuona kama tunakusanyika hapa. Yesu akutukuyaka sie alikuwa anakuia Wayahudi. Lakini kwa neema, ni neema na rehema tu. Ndio na sie tukapata ile wokovu, tunaitwa wana wa Mungu leo. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe ungali na bania bania zambi jwani. So tona utaita watu wakiungama hapa. Unaanza mie njoo waone mimi nakuya hapa. Mie meuchunge tu, funge macho. Utaregretter. Kama unauliza wenyewe washaenda kule kwa sema ewa ule tajiri mwenyewe alikuwa kule seko nateseka, anasema mtu mwambie Lazaro andiambia bandugu yangu basi ukie mwa mateso yenyewe iko huko. Kama mbie bwana kule kama wasikie manabii wenyewe wako kule. Kazi yao nabo tu ni njia yao ni kule kule. Amen.
Haleluya. Haleluya. Nilitaka utie moyo wako konde. Moyo wako leo haiko siku ya kusema utabarikiwa. Kweli baraka za Mungu tunazo. Kama ingedependre na mtu, hakuna mwenye angekuwa hapa leo, hakuna mwenye angesimama, hakuna mwenye angekupa jina. Lakini kwa sababu ni neema na rehema za Mungu ndizo zinatufanya kisi tulivyo, ndio maana tunapasha kumshukuru. Na hatuna deja droit ya kurefule kazi ya msalaba. Tunajua maneno ya Mungu. Sio hapa baba, tunajua kila siku tunaimba, tunaomba hapa. Kila kitu tusitoke tu hapa nyuma ya lupango, kuchambani naanza. Kutoka tunakuwa kunyuma inakuwa ni kupiga watoto sasa vile itai kwake, kutomboka, kufanya we si ndio ulikuwa na jazo hapa hivi wewe ndio unakwambia hivi tena. Lakini maneno yetu yatiwe munyu. Haleluya. Mwenye atatusikia bandugu tunasema, kwenye mwenye atatuona aseme aba ni Bakristo. Sasa vile Antiokia pale. Sasa wale bafuasi ba Yesu benye bako banafanya. Sasa balibangalia bakasema aba ni antuka ni Bakristo banafanana na Kristo hapa. Haleluya. Haleluya. Mpendwa, usiwe Mkristo tu hapa kwetu tunakujua, lakini kwenye unaenda nako pia mwenendo na matendo bitemanye kweli ya kwamba uko mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa neema na rehema za Bwana ndio maana tuko gisi tulivyo leo. Niko na mfano mwa nilikia sikia dalisha kwa mtu mzima. Niko mturazi mko mu G3 nadhani Bukavu. Ndio nikasikia historia yenyewe ilipitikaka mfamilia. Mama mdogo wangu, wakati mama anabeba mimba yangu alikuwa shakuwa anaendelea na watoto mbili. Bwanake akakufa. Bwanake sana akufa. Baba akamwambia, bwana urudie kwa nyumba ukiolewe, tutakupatia mwingine bwana. Mama akasema hata mimi nataenda nichange change watoto haya. Alors ikakuwa ikamubidi akamate kuzee ya baba ya watoto wake walikuwa na njoo, akasema juu watoto wangu wasihangaike, je prends quand même huyu juu famille baki tu famille ini. Alors mama mdogo sasa alisikia kama njoo vile mkubwa yake anakatala hata rudia kunyumba na daire iko sasa kuwa mimba. Iko mimba ya nani? Ya huyu bwana mwana shimapa mbele yenu. Akasema ile mimba mpitie mwa mapua mashi mashi asizalaki. Habari zikamfikia mama. Haiko sio na kakia kumwambia ile mimba, yule ulikata ile mimba kupitia mapua. Mimba ya nani? Mwembe mwenyewe iko hapa. Oh, aseme ingekuwa tuna depend na maneno ya watu kama si wengine hatu. Haleluya. Lakini kwa neema na rehema za Bwana, kweli ile parole iliwezaka bouleverser maisha ya mama. Lakini njoo nilikuwa naanza na mama sana niangalia, analia na juzo mama yuko ananilia ni. Mimi kipapa kia hivi iko nalilia ni. Hakuniambia mloko wake njoo akia niambia sasa unajua jua nini. Njoo akaanza nipiga historia sasa. Mwingine mloko yake akaniambia njoo kisi mambo ilikuwa vile. Lakini hapa juzi mama anataka kufa, ule mloko wake alikiaka kwa nyumba kwenye mimi naishi na mama. Sasa nimwambie kama aya mloko wake atakuwa, akamwambia tafuta benye utampatia vya mzuri. Umpokee tu mzuri kabisa bila ta sina ta na sina vraiment na problem na unajua. Mama akakuya pale, akakuya na bwanake na ba petit frère wengine, tukakumbatiana, watu wakalia na vyakulia. Leo hii iko na ndoa, asha niandikia ma message 50. Baba, dadako anataka oa, anataka olewa plutôt mwezi wa 8. Make fo mbuzi pale. Kaambia usiogope mbuzi itakuja. Sasa Mungu, haleluya. Ni kwa neema na rehema za Bwana ndio maana tuko. Ingekuwa na depende na watu. Hoku mimi nakwambia, ungesikia si watu banakusemaka, watu tu bakose, bakuonesha fulani na fulani banakuikalia kikao. Kama kusura bakiaka tu munyumba unajifungia. Lakini haidepende na bao, inadepende na Mungu ambaye alikuchagua. Alikupenda katika wengi akakukusanyika katika kundi lake ili akufanye mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Si wapangai tunajua. Ulikuwa fasi mwana nilikuwa napanga bakipiga tu kalukala lango mpale. Kesho asubuhi ni matatu. Kesho manake ni madosie zinaanza. Mtu tu alikuwa anatembelea ananiletea kuku. Aliona tu kuku na nyamba mlupango, mlupango akabambi. Kuku ina nyamba tu, kuku yangu yenyewe ananiletea. Wewe ndio kula kesho haiko hata ya kuku. Ase unaona? Fujo zinaanza, fujo zinaanza. Haleluya. Haleluya. Lakini kuko siku Mungu atatupanguza machozi. Na sio mbali, kesho tu hapa. Haleluya. Kwa sababu ya rehema za Bwana. Isingelikuwa Bwana. Usiwazie wenyewe wanakusemea mabaya, watu wenyewe wanakutungia vitu vibaya. Haiko bambaya.
Ni mafami, usiwazie mtu mwenyewe iko wa familia wa mbali atakia ule ule wa mfamilia mwenyewe anakujua bia na kumaîtriser. Ule ule ndio mwenyewe iko na kuwazia mabaki sema mashi mashi. Ule kama watoto wake bala mashi mashi. Isifisa Mungu akupatie to ya mzuri Mungu we. Ule anaanza jivuna ule. Anaanza lai to ya bizungu bizungu ule anaanza kujivuna, ujivune tu bi. Ujivune. Mtu mmoja akaenda ambia pastor, baba, mimi ule kiana sijui kisi mnamonaka, mimi namgonjwa sana. Ambia sasa pastor akamuuliza alikufanyia nini? Anakosa ya kusema mpendo. Anakosa hata kitu. Kusema watu ambao walimshinda Mungu, si wanadamu hatuwezi waweza. Lakini Mungu ambaye iko na ahadi, ndio vile watoto walimba mtimiza maagano kwa ile nyimbo ya kwanza, akiahidi kweli na anatendaka. Haleluya. Haleluya. Akiahidi kweli na anatenda, kwa sababu si kwa sababu tuna uzuri sisi. Ni neema tu ya Mungu. Amen, amen. Naona watu wanapendeza. Ukiona kisi conjoncture iko leo, kisi vitu viko pima. Lakini unaona kisi watu wanapendeza makoti, watu wa sura ziko zinangarangara, uone kabisa mkanisa. Si ni neema za Bwana? Si ni rehema tu za Bwana wapendwa. Haleluya. Kwa wenyewe kwa kwa kulake kitabu chungu ndagala ya nani? Lakini tuko tunaigonga na unalamuka asubuhi, unaona unaimba na imba imba. Nani atajiambia kwa kula kabu chungu? Na vitoto vinavimba, na wewe peke vimachafu na kabu chungu tu kabu chungu hapa. Na kisha sasa mwa kina mona chonga hata unakula vile na lakini kwa sababu una Kristo ndani yako, una furaha ya mioyo. Unasikia tu kuna neema kwa bie. Haleluya. Kwa sababu gani? Kiu ya dhambi kisha toka ndani yako. Mungu anajaza furaha mule. Ile furaha inakupatia nguvu hata upitie vya hata usikie walisema haya, useme bwana baseme tu. Mie na Yesu mpaka mwisho. Haleluya. Haleluya. Na omba ukunje sura, ukunje uso wako, chini uiname, uanze ufikirie makuu ya Mungu. Benye Mungu ashakufanyia kuanzia na miaka yote ambayo uko mpaka leo. Nini ndio ushamfanyia? Lakini au contraire, wewe njoo kuna mrudisha tena kwa msalaba. Kisia watu wenyewe walisemana ni wewe. Batu ya wivu ni wewe. Mwenzako tu asivale kanguo tu kamupya. Ule anza kiajionesha. Mimi najua daire vilienda. Batu ya Mungu tutenda mbingu. Mbingu ya nani? Leo uandae moyo kwanza, ambia Yesu, kama kuna mikungali mikrobe yengine natesa maisha yangu, mikrobe yote sijue ni nini maisha yako. Usiangalie mwingine, juko unaangalia watu, unaangalia kitu na sape. Mimi haitu watu mimi nashimama naweza ambia Mungu anikubali. Hapana. Sasa utaenda sasa loko utafika bwanako hatakuwa na watoto benye uko unajivunia, benye uko unatesekea, unasema mie juu ya watoto yangu, juu ya familia yangu, kazi ya Mungu natoka kule kwenye unajisikia. Akafanya tu hivi pa bila vinaishi. Na upendo uko na wazee uko naye, wewe mko unajisumbua bure juu ya vitu vya kupita, juu ya familia, kazi ya Mungu ulishaka tupa, upende bakwambie tena. Ujue ya kwamba ile siku utaregrete kama ukumpatia Yesu maisha yako leo. Kama ulikuwa mkanisa uko unafanya sambla saxi, nilikuwa nafanya sambla, na kuna mwenye atakwambia, ukiuliza garso mwenye iko exemplaire kwenye nilikuwa naishi, mimi nakwambia mamangu mpaka hivi leo kwenye nilikuwa nasomea university, anajua tu kama parmi ses enfants mama mloko Bukavu, mama yake abaneli mwenye namjua, anaweza kwambia hakuna garso mbili nishakaona benye banapenda kazi ya Mungu, benye banatembea sawa Mungu anapenda saa Pascal, lakini hakuwa anajua wenyewe nilikuwa nafanya, hakujua. Amen, amen. Peut-être na wewe leo uko na reflecte, uko mtumishi, uko mwimbaji, uko sijue nani, lakini kuna mambo ya siri ambayo unaficha. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako ya kuachana. Na kama uachane na peut-être wewe utapata putre, batakuputre wala na utapata ile nemba na kuacha tu vile. Ukiona unaanza kufanya dhambi, hakuna tena dhamiri, hakuna kitu kenye kinakureproche kama wewe uko unafanya vya mbaya. Unakutana tena mkanisa watu wako wanatongozana wanamke bwana. Mkanisa mtu nekala. Mimi ule nishaandikia bibi Arusha message ndio vile mere. C'est quoi ça? Mkanisa ya Mungu. Na tuko na msali wangu si wote sote tuna mbingu ya Mungu kweli. Mungu unanangaliaka anasema kweli Mungu. Mama umoya mkanisa, kanisa kubwa ambayo ni saini eglise sere yetu hapa, ni eglise sere haiko hapa. Mume wake alifariki.
Mke mama kufariki ya pas 2 mois. Asha kwa mama nadhani katoto kama mwisho kanaweza kuwa na mabo tuseme wita neva hivi. Ba mkanisa hao ndio wanaanza sasa mtongoza ba papa. Ba mkanisa ndio wenyewe wanaanza kurudi nyuma wale mama. Sasa unaona utakomasha kule tu unabakia nyuma. Vraiment. Ukafika hapo unasema nitoka hapa kwa hii kanisa njoo waenda mbingu hapa, lakini kuna batu mioyo inaoza. Aseme wengi ni wa Mafarisayo, ukiwaona kwa nje lakini ndani wanaoza. Nje unasema yeye wanapenda, lakini ndani kabisa wameoza. Haleluya. Haleluya. Lakini leo mpatie Yesu maisha yako. Mwambie Bwana, leo na mie nahitaji nipate ile maji ya uzima ambayo inaondoa kiu ya dhambi kweli. Hatutaweza kwa pengine hauwezi weza. Unajifunga kwanza. Sasa nilikuwa najifunza sema nafanya hata 3 mois 4 mois sikufanya vituruturu. Najifunza maana yake si mwana ameshajikaza. Sete mwana narudia tena matope. Pu! Mimi uletea mwana vituruturu. Kuko wenyewe wako vile najifunza hii tabia niko najifunza lakini tabia ishanishinda. Lakini maombi yangu ni kwamba leo siku ya leo hii date ya leo le 14 mwezi wa 6 2026 ikuwe siku ambayo utafanya témoignage. Na ukifanya vile utaona kisi Mungu atajiokipe na wewe. Atajiokipe na venye uko na waza bilisha kushinda. Uko unalala unalia kwa pengine uko unalala unahesabia manani za plafond usiku, ma probleme zinakupita kwa sababu hauna amani ya roho. Na kidogo nyeko unapata uko unaipartager mbambalaka, kidogo unapata au ipartager na familia yako huko mabituruturu. Amini siku ya leo, ushaamini lakini uache, utubu na kutengeneza. Hautasema kama ukusikiaka. Mimi nataka maliza. Ungali unatafakari maneno ya Mungu, wanje natafakari mwambie Mungu, eske kweli hii madosie hapa. Eske awe nikamate kweli. Kuko wengine tu saa mahubiri ndio saa wa kuchate. Iko mwe niko na chate na tumia na message. Utiai toute la semaine wapendo. Uko na semaine yote, lakini tu quelques minutes tunamaliza. Telefoni yako tu ndio pa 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 au usikie kwanza nalisha kawi. Uchunge siku bitakufikia, utaona cha mtema kwa utakumbuka kweli. Kuna siku iko sasa ndio ilikuwa siku yangu na mimi ya kupata wokovu, lakini nikadharau. Maisha tunaishi hapa wapendwa ni maisha ya kidogo. Ukiishi ya mingi miaka 70 ndio Biblia inatuambia miaka 70 80 kubarobiste kabisa 80 unaifikisha. Lakini maisha ambayo tutaenda ishi ni ya milele na milele. Haleluya. Njoo ya kupigania wapendwa. Hii ya kupita hapa isitume tunaona sasa vile kabisa tulikia na koti hapana. Après cette vie encore une autre vie. Alors hii yenyewe tuko nayo hapa njoo muda ya kuandaa ile maisha tuko nayo. Njoo kwa Yesu Mwokozi unayeteswa rohoni damu itakuosha. Njoo kwa Yesu. Anza ongea na roho yako tuwe peke. Mwambie Mungu, na mimi niko manzinga nzinga. Lakini siku ya leo sikwambie ushimame, hapana, wewe peke tu kwenye utakuwa ukasikia dhamiri zinakugonga. Anza kamata hatua deja. Usiangalie wenyewe wako pembeni yako, hapana. Sasa utenda wewe peke. Bale batoto wenyewe uko nasumbukia unafanya bumbaraka, jua sio letee batoto. Bataweza ishi hata kama ulishakufa. Lakini maisha yako wewe ndio roho yako ndio Mungu uko nayo bezwe. Usiwaze shetani iko na bezwe ya nyumba yenye uko nayo. Yenye iko na bezwe roho yako haipokonye. Lakini Yesu leo anakuita, iko nakwambia hivi yenyewe niko unafanya friend. Acha. Acha. Peut-être leo ndio siku yako hatujui. Après hapa vitu vinakatala. Saa za pita upesi, saa za pita, saa. Uko naomba baraka, Mungu akupatie mume, akupatie mke, akikupatia yeye na njoo basi. Kazi yake unaiacha. Iko ndani na kuangalia, iko sema huyu hayakuwa tayari kupokea mume huyu. Huyu hayakuwa tayari kupokea mwanamke, hayakuwa tayari kupokea nyumba. Mbona utakanagia wengine? Oh yes. Andaa moyo wako. Maisha ya kweli ni maisha ya utakaso ya kila siku. Wewe na vipapa vya watu kila siku.
Noko mkanisa unatesa vipapa vya watu kule nje. Oh Yesu, Bwana utukumbuke. Na wengine ni wajumbe wa shetani, kazi yao wao wanakiaka babloke ibada. Wewe Mungu anakuwa mwa hii kanisa na mairizi. Mimi nakwambia siku yako inakuwa hapa. Kama hutaki leo uamini Yesu kweli, uache wenye uko nayo. Uko unatembea na bushanga ya kufunga watoto wa wengine. Ushajifunga vitu ase ndio dawa za milonge. Dawa ya milonge ni Yesu. Leo kwa siku yako ya mwisho upate neema. Usiniangalie mimi, uangalie maisha yako ya baadaye. Oh Yesu. Usije ukalie, oh, ningelijua. Ningelijua kama siko na lungula. Mimi nadhani hakuna mwenye moto ya lunguzaka hapa wapendwa. Kalikala ka kitoko kuingia tu kumkulu. Unasikia unasikia mwili yote inaenda, unasikia. Sasa ile moto ya jehanamu iko haiko kompare na kale kalikala ka mtu kenye kanyagaka. Ni mateso ya milele, utalia, utasaga meno miaka maisha yote. Tunaalika baba mchungaji akiatuombee sisi wote. Ikikupenda, ukipendezwa utashimama tu. Ushimame tu kwenye unaikala tu, ushimame tu.